Kaunta ya kamba ndo unatoka.
Kwa kweli tunafurahi sana, na labda nichukue nafasi hii kuwapongeza ninyi wote ambao mmejumuika hapa. Tunapofanya michezo kama hii, ninyi wote ni mashahidi. Michezo kama hii nchini kote na nje ya nchi, hata bara la Ulaya, tunapofanya michezo hii, uwe wa mpira, pete, kapu na kadhalika na kadhalika, lengo lake ni kuimarisha kwanza mahusiano baina yetu. Na mimi nadhani sisi tulivyokusanyika hapa, vijana kutoka Isongole na wengine kutoka Itumba na maeneo mengine, hapa tumetambuana, hiyo ni sababu ya michezo. Lakini tumefahamiana, lakini pia tumeimarisha mahusiano. Kuna mahusiano mengi tu ya kijamii na kadhalika na kadhalika, lakini tunaenda zaidi. Michezo pia ni biashara. Ninyi wote ni mashahidi, mnaona wachezaji mahili duniani ambavyo sasa hivi wametoka, ni sababu ya michezo, walianzia kama hivi. Kwa hivyo mimi niwasihini ndugu zangu, tupende michezo kwa sababu nyingi lukuki, na pia michezo inatuimarisha afya zetu. Naitwa Matias Mizengo, ni katibu tawala wa wilaya hii, lakini pia ni mwenyekiti wa baraza la michezo la wilaya kwa mujibu wa katiba. Hapa nina mkuu wetu wa wilaya, basi ataweza kuongea machache alichokiona hapa na mwisho atatoa ushauri. Karibu Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli ameweka kipaumbele sana katika michezo na katika kuweka hii habari ya michezo katika nchi hii iweze kuchipua na kupanda na kuwa juu zaidi. Kwenye spichi yake ya leo amewatambua wanamichezo na wasanii wote, na ndio maana kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameingiza wanamichezo wa kutosha. Bila shaka pia atawapatia nafasi za kutosha ili kusudi waje wawe karibu na nyie wanamichezo. Tunampongeza sana Daktari John Pombe Magufuli. Sasa ndiyo fursa ya sisi kukaa sawa, kukaa katika mkao wa kula, kuja kutumia fursa ya mazingira mazuri haya ambayo anayatengeneza Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Mazingira yatakayotuwezesha kuinua vipaji vyetu, lakini mazingira yatakayotuwezesha kuajiriwa kupitia michezo, mazingira yatakayotuwezesha kufahamika karibu dunia nzima. Kama alivyosema Dasi, michezo ni mahusiano. Leo ulikuwa umfahamu mwenzio, utamfahamu mwenzio kupitia Isongole. Nilikuwa siwafahamu, ninaambiwa kumbe yule ni mtoto wa Frank Mbugi, ana mpira mzuri sana. Nimepitia kumfahamu, kumbe leo ndio mcheza mpira. Tunakutana tu kule dukani anauza soda nini, lakini leo kumbe pia ana kipaji cha kizuri cha. Na wengine wengine pia anawafahamu. Tuna magolikipa wawili hapa wamebadilishana, nikasema mbona unamtoa golikipa mzuri, kumbe waliomuingiza ni mzuri zaidi. Yaani tuko vizuri, Ileje wewe. Yaani tuko vizuri, mimi najidai. Nilikuwa nikizungumza na afisa michezo kwamba kwa nini tusizungumzie, tuwaze zaidi, tufanye Ileje combining. Ileje combining manake tuchukue wawili wazuri, wawili wazuri kule Itumba, tunadokoa dokoa na nini ili tupate timu moja nzuri, tunaingia hata ligi kuu. Kwa hiyo nikasema hii tuiweke kwenye mipango ya baadaye. Kupitia mwenyekiti wa baraza lenu la michezo tutapanga mipango mizuri ya kuboresha viwanja vyetu, lakini kuboresha timu zetu ili tupate combining ya Ileje inayoweza kufanya ushindani na timu kubwa za nani. Na hayo tunaweza. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana sana sana. Washabiki leo sio wengi, lakini bila shaka leo watu wanasubiri mpira.
Wa Taifa Star, lakini pia wanasubiri Mwakinyo saa 6 saa 5 huko. Yote hizi ni furaha, leo ni siku ya furaha. Kwa hiyo lakini sisi tumeanza hapa Ileje, tutaendelea tena kujipanga kwenda kutoa sapoti ya ushabiki kwa timu zetu na wachezaji wetu wa ngumi na kadhalika. Mnaona Mheshimiwa Rais leo amewatambua, ametambua Taifa Star inacheza, ametambua wacheza ngumi wakina Mwakinyo. Lakini mimi nataka tujitahidi Ileje, Mheshimiwa Daktari Pombe Magufuli, Joseph Pombe Magufuli aje aitambue Ileje kupitia michezo. Michezo oye! Kwa hiyo tujitahidi tuje tumuonyeshe kwamba tuna umahiri, tutoe vipaji huku. Siku moja na sisi tutokee kwenye Taifa Star, lakini siku nyingine pia tuje tutokee kwenye michezo ya kimataifa. Leo na kwa sababu ni friend match, hakuna mshindi, nitatoa zawadi ya jezi na mpira mmoja kwa kila timu. Haya. Ileje United na mpira. Haya. Hongera sana na timu yako. Haya, asante sana. Haya. Haya. Haya, asante, hongera sana na mpira. Haya, mbarikiwe. Haya, asante sana. Haya, michezo oye! Haya, twendeni tukashangilie ushindi, twendeni tukawasapoti wenzetu Taifa Star.